Mtazamaji wa Dodoma City TV, karibu katika siku ya pili ya maonesho ya kimataifa ya Nane Nane yanayofanyika hapa katika viwanja vya Nane Nane Nzuguni jijini Dodoma. Leo tutazungumza na afisa biashara Ruth Kingu kutoka Halmashauri ya Jiji la Dodoma. Atatueleza ni huduma gani wanazo katika banda la Halmashauri ya Jiji la Dodoma katika maonesho haya. Karibu.
Asante ndugu mwanahabari, kama ulivyonitambulisha majina yangu, naitwa Ruth Kingu, ni afisa biashara viwanda na uwekezaji katika division ya viwanda na uwekezaji pamoja na biashara jijini Dodoma. Katika banda letu la Nane Nane hapa katika viwanja vya Nane Nane Nzuguni, tumeleta huduma mbalimbali zinazotolewa na divisheni yetu pamoja na jiji kwa ujumla, ikiwepo utoaji wa elimu kuhusu utoaji wa leseni kidijitali. Pia tunatoa huduma hiyo kwa kila mwananchi anayefika hapa ambaye hawezi kuingia katika mfumo wa Tausi, tunaingia wenyewe na kumsaidia jinsi ya kujipatia leseni pamoja na service levy na tozo mbalimbali zinazotolewa na Halmashauri ya Jiji la Dodoma.
Ni huduma za aina gani labda ambazo zinafaa kukatia leseni ambapo mwananchi akija ama mfanyabiashara akija anaweza kuipata hapa hapa?
Asante. Mfanyabiashara yote aliyeko katika jiji la Dodoma anapaswa kufika mahali hapa akiwa na kitambulisho chake cha NIDA au namba yake ya NIDA. Pia awe na namba yake ya mlipa kodi, yani TINI kama ilivyozoeleka, na mkataba wa pango ama hati au dokumenti yoyote ile ambayo inamtambulisha kwamba mahali anapofanyia biashara ni sehemu rasmi kwa matumizi ya biashara.
Okay, tuje upande wa elimu. Elimu ya leseni kwa wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla. Kwa sasa mnauonaje mwitikio kwa wananchi?
Kwa kweli tunaona mwitikio ni mkubwa kwa wananchi wetu wa jiji la Dodoma. Wamekuwa na mwitikio mkubwa na wako tayari kujifunza, na waliojifunza tayari sasa ni wengi, na kwa kupitia hiyo elimu tunayoiona, tunaona pia ukataji wa leseni umeongezeka kwa kiwango kikubwa sana katika jiji la Dodoma, na watu wanafurahia huduma za leseni kidijitali kwa sababu wana uwezo wa kujiombea leseni mahali popote pale walipo na wakapata leseni wakalipia service levy kupitia mfumo huu wa Tausi. Kwa kweli elimu hii imewafikia kwa wingi, na pia wale ambao bado hawajapata elimu hii jinsi ya kupata leseni, tunaendelea kuwakaribisha katika viwanja hivi vya Nane Nane waweze kufika wajipatie huduma hii ya elimu bure, na zaidi ya yote na msaada wa kupata leseni mahali hapa hapa na kuondoka na leseni yake kabisa.
Ni matarajio gani mnayo hasa katika hili swala la leseni? Kwa maana ya kwamba pengine labda mnatarajia baada ya miaka miwili mitatu wafanyabiashara wote wawe wana leseni halali na wanalipa kodi na wanachangia pato la nchi.
Asante sana. Ni kweli ni matarajio yetu makubwa. Mkurugenzi wa Jiji la Dodoma anatarajia kwamba kila mfanyabiashara anayefanya biashara katika jiji la Dodoma basi aweze kuwa na leseni yake ya biashara na kulipia tozo mbalimbali ili kuendeleza jiji letu la Dodoma. Kama tunavyoona, Dodoma ni fahari ya Watanzania. Kwa hiyo kupitia kodi zao, kupitia tozo mbalimbali, Dodoma hii itaendelea kuendelezwa, na kama tunavyoona inavyojengeka, basi tozo hizo ndizo zinazosaidia kujenga. Kwa hiyo tunawashauri wananchi wetu asikubali kufanya biashara yoyote bila kupata kibali, yani leseni, na ajue kabisa anapochangia hiyo anaendeleza jiji lake mwenyewe la Dodoma na nchi kwa ujumla. Pia katika jiji letu la Dodoma tuna maeneo mazuri sana ya uwekezaji na maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Tuna maeneo mazuri ya mashamba, tuna maeneo mazuri ya mashule, tuna maeneo mazuri ya viwanda vikubwa na vidogo na vya kati. Tuna eneo ambalo sasa hivi ambalo tuna
Endelea.
eneo ambalo tunalianzisha la Hombolo City. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania na watu wasio Watanzania kuja kuwekeza katika mji huu wa Dodoma, kwa vile Dodoma kwa sasa sio kama ya zamani.
Tuna viwanja vya ndege vikubwa, tuna Msalato International Airport ambayo kila mtu ataweza kusafirisha bidhaa zake na kufika kwa wakati. Tuna SGR ambayo imekuwa ni kivutio kikubwa pia cha Dodoma, unaingia na kutoka Dodoma kwa muda wa siku moja, na tuna usafiri mzuri ambao tuna barabara za Ring Road ambazo pia zinakuwezesha we mfanyabiashara kusafirisha mizigo yako na kuifikisha kwa wakati. Hivyo tuna kila sababu ya kuwekeza Dodoma. Dodoma ni karibu katika kanda zote nne za Tanzania hii, unafikika Dodoma kirahisi, na tumuunge mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa miradi mikubwa ambayo ameianzisha hapa Dodoma kama kitovu cha Watanzania wote. Karibuni muwekeze Dodoma, tunawakaribisha sana.
Wa Dodoma City TV, natumai umepata elimu nzuri kuhusiana na huduma hizo za leseni pamoja na huduma zote zinazopatikana hapa katika banda la halmashauri. Nikukaribishe usogelee banda hili ili uweze kupata mambo mazuri ambayo yanapatikana hapa. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Nancy Kivuyo, kwa heri.